Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Zubeida Koome. Wakenya wengine 147 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona na kufikisha jumla ya maambukizi hadi visa 1618 nchini. Kwa jumla ni kaunti 32 ambazo zimeathiriwa na virusi vya korona, huku kaunti ya Nyeri ikiwa ya punde kuthibitisha maambukizi. Kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, visa vya maambukizi vinaendelea kuongezeka kadri idadi ya wanaopimwa inavyoongezeka. Aidha, maafa ya korona yameongezeka na kufikia watu 58 hii leo. Hii ni baada ya watu wengine watatu kufariki, mmoja kutoka kaunti ya Kiambu na wawili kutoka kaunti ya Mombasa. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro amesema kaunti hiyo inahitaji vifaa zaidi vya kupima korona na pia kuna haja ya kutenga chumba cha wagonjwa mahututi chenye vitanda 14. Taarifa kuhusu korona hii leo imetolewa katika hospitali ya Tigoni, kaunti ya Kiambu, huku Wizara ya Afya ikiorodhesha kaunti hiyo kama ya nne kwa maambukizi baada ya kaunti ya Nairobi, Mombasa na Kajiado. Ni taarifa ya hivi punde ambayo tutakuchezea kauli ya waziri muda usio kwa mrefu, ama tumepata kauli hiyo.
The higher the number of positive cases that we are likely to get. Today, 147 people have tested positive out of 2,831 samples now tested. This means that Kenya now has 1,618 people who have now tested positive. The cumulative test conducted so far is 70,172. And in terms of age distribution, the youngest is a 1-year-old infant, while the oldest is 87. These cases are spread across the country, 90 in Nairobi, 41 in Mombasa, Kiambu has another 3, and so on and so forth. We have also got now counties that have got cases that didn't have before. Nyeri has joined with 2, Uasin Gishu has 2, while Kajiado, Kilifi, Embu, Homa Bay, Murang'a, and Machakos all have at least 1 each. The distribution in Nairobi is as follows. Kibra, 35 persons. Langata, 15, and that's near Kibera as well. Makadara has 9, Westlands has 8, Embakasi Central has 6, Embakasi West has 5, Kamukunji has 2, Mathare an additional 1. You recall that yesterday we had 33 from Mathare. The reason why there is 1 is because we have contact traced and gotten all those people. And these people that we are mentioning here are sourced from different places. Some of them are in our quarantine facilities. Some of them are people who our team, the contact testing cases, who place themselves in the various streets and are carrying out tests, are picking from. And the normal way of doing this is that as soon as we know that somebody is positive, they are telephoned immediately, they are told to self-isolate, and then our Ministry of Health officials and the county health officials then go and pick them up in ambulances and take them to isolation facilities. I would also like to urge that there should be no stigmatization of individuals who have tested positive. I have said and I repeat, there is not a single person who is safe from getting or becoming COVID positive. Anybody can get it. You can get it, I can get it. And we have said this over and over again. And that's why we emphasize that when somebody is positive, what they need from us is care, empathy. This is what we should be concerned with. And when they turn negative, then we'll welcome them and be happy and pray and thank God that that is what has happened. So out of the 147 cases that I mentioned, all of them are actually Kenyans. We don't have any foreigners out of them. 87 of them are men, while 60 of them are women. Men continue to get to positive cases in much, much larger numbers than women. But even with rising numbers, I'm also glad to inform you that today we have discharged 13 patients who have recovered from the disease, and we are always happy to hear that. So our total number of recoveries now stands at 421. On a sad note, however, we have lost 3 people from the disease, one of them in Kiambu County, in Thika, and 2 others in Mombasa. Both of the cases in Mombasa had underlying conditions. I want to pass my sincere condolences to the families and friends of the departed. May their souls rest in eternal peace.
Sisi pia tunaelekeza pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Gavana wa kaunti ya West Pokot Profesa John Lonyangapuo sasa amewataka madereva wote wa malori ya masafa marefu kufanyiwa vipimo vya lazima dhidi ya virusi vya korona kabla ya kupitia kaunti hiyo. Gavana huyo amesema kwamba tangu kaunti ya Turkana kurekodi kisa cha kwanza cha korona, madereva wanaopitia kaunti ya West Pokot kabla ya kuingia Turkana wakielekea Sudan Kusini watatakiwa kutoa stakabadhi kuhusiana na hali yao ya korona kabla ya kuendelea na safari zao.
Nairobi, Kisumu, ikipita hapa boda ikielekea Lodwar, ikienda Southern Sudan, lazima watuonyeshe makaratasi zao kwamba wamepimwa, ili wanaposimama Makutano, Chepareria, Ortum, Marich, wakitaka kunywa chai ama soda, wale watu wapite hapa wao wamejipima vizuri. So mkisikia kelele kwamba West Pokot wamekuwa tight, msijali. Leo nimerudisha personally malori hapo mpaka warudi waende wajitayarishe na warudi, kwa maana hatufanyi practice na maisha ya wanadamu hapa. Jinsi ambavyo kuna tight rules kule boda ya Malaba na boda ya Busia, hata hapa pia sisi ni boda. Malori inatoka mbali kabisa confirmed. Hii mzigo mnabeba ni gani na inatoka wapi na inaenda wapi, na wewe mwenyewe unaendaje, umejipima vizuri, uhalikani, ili inapoenda iwe sawa. So ninajua kwamba hiyo mambo inawekwa na kila kaunti pia inaangalia, na appeal tu kwamba wanaosaidia hawa madrivers ya long trucks yenye inaenda mbali wafanyiwe haraka mahali wanaweza kupimwa, ikiwa ni Nairobi, ikiwa ni Mombasa, ikiwa ni Eldoret, ili maisha iwe rahisi kwa kupita hapa.
Madereva wa magari ya kusafirisha mizigo kutoka humo nchini kuelekea mataifa jirani wameshauriwa kuhakikisha kuwa wanajitenga na familia zao baada ya kusafiri ili kuzuia maambukizi zaidi ya korona. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amesema kuwa madereva hao wa masafa marefu katika safari zao wanatangamana na watu wengi kwenye maeneo ambayo virusi vya korona vimeripotiwa, hivyo kuna uwezekano wao wakaathirika na virusi hivyo na kisha kusambazia familia zao. Mandago amewataka Wakenya kuchukua jukumu lao la binafsi kuisaidia serikali kukabiliana na virusi hivyo.
Tunajua madereva wengi ya haya malori wanatoka katika kaunti yetu ya Uasin Gishu, kaunti ya Nandi, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Generally tuseme most drivers probably 60% wanatoka katika North. Tunataka kuwaomba nyinyi ni ndugu zetu, you are our uncles, nyinyi ni mashemeji, nyinyi ni majirani, hatujawakataa, bado tunawapenda, lakini tunawaomba tafadhali, kwa sababu ya janga hii, hata kama unafika Eldoret na unaona nyumbani tu ni hapa karibu, tunakuomba tafadhali usiende nyumbani. Na hii ni kuzuia, na hatusemi ati because you are a truck driver tumesema wewe ni positive. No, tumesema whether you have been tested or not tested for one reason or another, lakini kwa sababu umetoka areas ambazo tuko na high cases kama Mombasa, Nairobi, Ama labda umetoka Tanzania ama nchi majirani, ili tuweze kwa pamoja kuchangia kuzuia kuenea. Tafadhali usiende nyumbani.
Mtazamaji, tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, ila sasa tuingie madukani kisha tutarudi na taarifa zaidi na kusihi usiondoke.